Lazima wakati wote unakumbuka na unaziandika mahali. Kwa hivyo nataka tuangalie, nataka nikusomee hadithi. Leo nataka tusome kuhusu hadithi. Nataka kwanza usikilize hadithi ambayo nakutambia. Sikiliza kwa makini, kwa sababu wakati nitakuwa nakuelezea sifa za hadithi au nakuelezea maana ya hadithi, nitakuwa narejelea hadithi gani? Na nakuuliza maswali. Semi hivyo, hadithi hadithi. Vizuri. Hapo zamani sana, mjukuu wangu, usidhani dunia ilikuwa na chochote. La hasha. Aliyekuwa anaishi katika ulimwengu mzima na juu ya mawingu alikuwa Mulungu mwenyewe. Basi asubuhi moja Mulungu akatafakari na kuona kuwa ni vyema kuumba kiumbe ambacho kitatamalaki ulimwengu. Mjukuu wangu, Mulungu akafinyanga binadamu kwa udogo huu huu huonao. Jana dume lililojaa misuli likasimama kwa heba. Kisha akalipulizia hewa yake mapafuni mwake, likaanza kupumua. Kwisha hayo, Mulungu akapendezwa na alichokiumba, lakini aliona udhaifu fulani kwa nyamaume huyo. Alikuwa na upweke wa ajabu. Kwa kumuhurumia, akautwaa ubavu wa nyamaume huyu, akauhuisha, akaupa umbo la kike, kisura chenyewe, akamkabidhi binadamu mkeo huyu, mwenzio wa kupenda, sio wa kutumikisha. Kwisha kuona jinsi walivyofurahi pamoja, Mulungu akawapa kishamba mle mle mbinguni. Siku moja binadamu na kisura wake waliamka asubuhi. Kutanabai walikuwa duniani, jala yao bila shaka imetimia. Mandhari hayo yalikuwa tofauti na paradiso walikokaa. Binadamu mabega yalimshuka. Alikuwa hajazoea milima, mabonde, uyabisi wa ardhi na hewa, majabali ya kutisha, maeneo makubwa ya maji. Zaidi, hakuwa amezoea kujisaga kwa kazi. Mulungu alimtazama binadamu na kipenzi chake kutoka mbinguni. Akawaonea huruma. Akaona ni wajibu wake kushuka kuja kumfunza kiumbe huyu stadi za kujitegemea maishani. Mulungu aliandamana na binadamu kiguu na njia hadi shambani. Akamfunza kutifua udogo kwa majembe ya kokotwayo na ng'ombe. Akamfunza kufunga wanyama kama vile mbuzi, kondoo, ng'ombe na ndege kama vile kuku. Akamkabidhi mapori yote na matunda ayatumie kwa manufaa yake. Binadamu akaemewa. Hakujua kuparaga miti. Mulungu kama mama aendeshavyo mtoto tata, akamshika binadamu mkono akampandisha mtini. Basi hivyo ndivyo utakavyotunda matunda, Mulungu akamwelekeza. Mulungu akamwongoza binadamu hadi bahari kuu, akatoa wavu na mashua akampa. Akawaamrisha papa na vidagaa, wakatii amri, wakaingia wavuni. Binadamu akapata kitoweo cha siku kadha. Mulungu akarudi mbinguni. Kabla ya kurudi, akamuhusia binadamu atafute mikakati ya kuyaboresha maisha yake. Binadamu hakuchelewa.
Akavumbua namna ya kusaga nafaka na kupika. Akavumbua mbinu za ujenzi. Akajenga nyumba, wakajisitiri na mpenzi wake. Binadamu aliamka siku moja na kumpa mkewe kajiinamia kwa jitimai. Binadamu aliamka siku moja na kumpata mkewe kajiinamia kwa jitimai. Alipomuuliza kisa na maana, mama alisema kuwa tumbo lake lilikuwa na jinyama lililokuwa likitembea. Binadamu akaagua kicheko kikubwa, akasema moyoni, kiumbe huyu ni limbukeni vipi? Akakumbuka maneno ya Mulungu kuwa kupitia kwa mkewe ulimwengu mzima ungefurika watu. Binadamu akamweleza mkewe agano la Mulungu, naye mkewe japo hakuyaelewa haya vyema, akafurahi kwamba ndiye atakayeupa ulimwengu uhai. Huu mjukuu wangu ndio ulikuwa mwanzo wa ulimwengu kutawaliwa na binadamu. Hivyo basi ndivyo hata wewe ulivyojipata ulimwenguni. Hadithi yangu inaishia hapo. Kwa hivyo niambie wahusika wa hadithi hii. Nyosha mkono. Naam. Mulungu, binadamu.
Kajijamia Jitimai. Kajijamia.
Hapa ajitimai ni neno. Aha. Mkewe binadamu, si ndio? Kuna mkewe binadamu. Vizuri. Haya. Sitakuuliza sifa za hadithi kwa sababu nataka kukufunza sasa. Binadamu alifunzwa mambo gani? Binadamu alifunzwa kufanya nini? Naam. Kufunga wanyama, kuchuma matunda, kutifua mashamba. Vizuri sana. Mkewe binadamu alisikia nini tumboni? Naam.
Tumboni kizazi.
Kiza.
Alihisi mnyama akitembea tumboni mwake.
Vizuri. Nyinyi wote mmepata, kila mtu ameeleza kwa namna yake. Alisema kuwa jinyama lililokuwa likitembea tumboni, si ndio? Naye binadamu akasema nini? Akaagua nini? Kicheko kikubwa, akakumbuka agano lake na nani? Mulungu, si ndio? Nani aliumbwa wa kwanza na Mungu? Binadamu. Vizuri. Kwa hivyo kutokana na ile hadithi, hadithi ni masimulizi yanayowasilishwa kwa lugha ya nathari kuhusu watu, matukio na mahali mbalimbali. Kwa hivyo ukiulizwa tu hadithi ni nini, unasema ndio ni masimulizi ya kinathari kuhusu nini? Maisha ya watu. Kwa sababu hapa kuna watu, kuna binadamu na nani? Na mkewe. Na si ni masimulizi ya kinathari, si yanafululiza? Yanafululiza. Sifa za hadithi. Kwanza huwa na aina mbalimbali ya wahusika. Si tumetaja wale wahusika? Tumetaja binadamu, tukaona pia nani? Mkewe binadamu, na pia kuna nani? Mulungu. Vizuri. Kwa hivyo utapata hadithi zingine, utapata hadithi hizi zina wahusika kama vile wanyama, mazimwi, miti, mawe. Kwa hivyo ndio maana nakwambia kuna aina mbalimbali ya wahusika. Pia huwa na ploti saili. Ploti saili ni pale ambapo nimekueleza, si unaona matukio yametokea kutoka mwanzo hadi nini? Mwisho. Yanafululiza. Binadamu akaumbwa, kukaja nani? Mkewe, kukaja nini tena? Akafunzwa kufanya mambo mbalimbali, si ndio? Ndio sasa jinyama likapatikana kwenye nini? Tumbo. Vizuri. Kwa hivyo mambo yanafululiza, yani tukio la kwanza, la pili hadi la mwisho. Ndio maana tunasema ile inaitwa ploti. Ni mfululizo wa vitushi. Kwa hivyo ndio maana tunasema ni saili. Saili ni simple. Tatu ni hadithi hutumia lugha ya nathari. Yaani ni maelezo ya mfululizo, mfululizo.
Yanafululiza kutoka yanafululiza. Kwa hivyo ni maelezo. Unaona vile wewe unaandika insha, nikikwambia uandike insha ya mdokezo kuhusu kitu fulani, si unafululiza? Ni nathari, ni maelezo. Nne, hadithi huwa na fanani. Fanani ni ule mtambaji, pale ndiye mtendaji. Si anakueleza jinsi mambo yalikwenda. Sasa mimi ndio nilikuwa nani? Fanani. Si mimi nilikuwa fanani? Kwa hivyo ni ule mtendaji, ni ule ambaye anakusimulia hadithi, anakutambia hadithi. Tano, hadithi husimulia matukio ambayo ni ya kweli na mengine ni ya kufanya nini? Ya kubuni. Kwa mfano, ukiangalia, sio tunaambiwa binadamu aliumbwa na Mungu. Si kuna ukweli fulani hapo tumeambiwa? Si umeona kuna ukweli kwa sababu Mungu hapo ni Mulungu, alafu binadamu. Si iliumbwa hivyo? Lakini kuna mambo ya kubuni unaangalia pale. Tumeambiwa Mulungu alimshika mkono nani? Binadamu, akampeleka akamuonyesha jinsi ya kupanda wapi? Si ni mambo ya kubuni. Yameundwa. Yameundwa na ule mtambaji wa hadithi. Pia hadithi hutambwa jioni baada ya shughuli za mchana. Na inatambwa jioni wakati ambapo sasa nimekutambia sasa kwa sababu tuko darasani, lakini wakati mwingine inatambwa jioni, hadithi hutambwa jioni watoto wanapogojea chakula cha jioni kiive. Mkigojea au sema tu watu wanapogojea chakula cha jioni kiive. Hairuhusiwi watu kutambiwa hadithi mchana. Utamaduni unasema kuwa ni vizuri kutamba jioni, kwa sababu hata ukitambiwa jioni si unapumzika, unapumzisha akili. Ukitambiwa mchana unapumzisha akili na kazi haijakwisha. Hujakamilisha kazi, utaanza kuzembea. Umeketi kwa nini? Mnapaswa kuwa mnafanya kazi. Unaona? Pia uwasilishwa kwa hadhira. Hadhira si nikwambia ni wale wasikilizaji. Kwa hivyo uwasilishwa kwa hadhira ambayo ni hai. Hadhira ambayo mnaonana ana kwa ana, yani si nilikwambia ana kwa ana mnaonana uso kwa uso. Mnaweza kuzungumza kama mimi nilikuwa nakutambia kwa sababu nakuona. Kwa hivyo hadhira lazima iwepo. Pia huwa na mahali maalum pa kutambia. Watu hutambiwa nyumbani, ndani ya nyumba au chini ya mti, chini ya mti. Kwa sababu wakati mwingine ulipata watu walipikia pale chini ya mti. Wakati mwingine ndani ya nyumba kigoja chakula kiive. Lazima kila hadithi iwe na mgongoro. Mgongoro ni kutoelewana, au lazima iwe na tukio. Tukio lazima liwepo katika hadithi. Mgongoro au tukio. Mgongoro ni kule lazima kuwe kuna kutoelewana mahali, au lazima kuwe na jambo ambalo linatendeka. Kwa mfano katika hadithi yetu kulikuwa na jambo la kumba. Sina kuna kumba. Alafu tena kuna tukio lingine la yeye kufunzwa kutunda, kuchuma nini? Matunda. Pia hadithi huwa na formula maalum ya ufunguzi na formula ya kumalizia. Formula ya maalum ya kufungua ni gani? Na gani? Hadithi hadithi, hadithi njoo. Hiyo ndio formula ya ufungu. Na formula ya kukamilisha ni gani? Hadithi yangu ikaishia hapo. Si ni sawa? Haya, tumeelewana. Lazima mambo hayo uyakumbuke.